Tena Tanzania.
Nashukuru, niko live.
Nguvu umeongeza.
Hali ya hewa ndo hii ya kutosha, yaani nguvu kubwa sana.
Watu
Hujaniona nilivyokuwa nanyumbulika?
sijakuona.
Sijakaa dakika 90,
Ulikuwa unashangilia.
nilikuwa nashangilia tu.
Sauti unayo? Maana kuna wengine sauti zimeisha kama akina Godi Yanga.
Au sauti zao kavu zinatoka kabisa, bora hata kwangu inakuangua kidogo, inatoka
Godi Yanga sauti yake nafanya ya kwako?
imekaza kidogo kwa sababu ya baridi na kushangilia sana.
Sawa, hapo Tanzania kulikuwa kuna mambo mengi ikiwemo kuzodoa kwa kile ambacho mmekifanya mashabiki na mambo mengine. Una neno gani kuhusiana na hiki ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumza kwa kile ambacho kimefanywa na serikali?
Kila mtu ana maono yake kwenye namna ya kuzungumza na kila mtu ana nafasi yake kwa kadri anavyozidi kuipata. Kuna watu sometimes wakikosa nafasi inakuwa kama sehemu ya chuki. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, ile timu ni ya kwetu, tupunguze chuki. Yaani wengi waliozodoa ni chuki, lakini hakuna timu ambayo haistahili kusapotiwa. Ni kwa sababu tu kwamba Serengeti Boys imekuwa ni timu ambayo haifikiwi mara kwa mara, lakini kwa sababu wamefikia hatua kubwa kama nchi imeona kuna uwezekano wa watu kwenda kuongezea nguvu, sijaona kama kuna ubaya. Na kwa nafasi zilizotoka kila mtu ana chama chake alicho. Mimi nina chama changu cha Star Supporters ndio nilichotumia kama dhamana yangu kwenda Morocco. Na Star Supporters kazi yetu sisi ni kusupport timu zote za taifa, na ni kwa mara kadhaa huwa tunafanya. Kwa hiyo kwa safari hii isije kazua gumzo kwamba sijui kuna simu ziliita au kuna kitu kilitokea. Ni kitu ambacho ni tofauti, na nafasi kama hizi huwaga hazitoki nyingi. Ikitokea hujapata kwa wakati mwingine utapata. Aliyekwenda msapoti, muombe dua. Hizi safari ni safari ambazo tunatumia muda mkubwa, tunatumia muda mwingi, tunatumia nguvu, tunajitoa kimwili hadi kiakili, kwa sababu Morocco iko Afrika, lakini mimi nafikiri ile Morocco ni ya Ulaya. Wameitenga tu kuipa Afrika, lakini Morocco ni ya Ulaya kwa sababu ni masaa mengi, takriban masaa 8. Kwa hiyo kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nafasi waliofika Serengeti Boys ni nafasi nzuri, wameenda fainali, wameiwakilisha Tanzania, wameiwakilisha Afrika. Kwa hiyo zile chuki za sisi wabongo tuzipunguze, chuki zetu za dabi za Usimba na Uyanga tuziache. Leo hii kaenda Godi Yanga, Kevo hajaenda, inamuuma sana. Hivi ni vitu vya kawaida. Kama Godi kaenda, next match ataenda Kevo. Kwa hiyo aache ule ugaigai. Kama mimi nimeenda Tina hajaenda, mwambie ataenda next time. Sasa waache zile porojo. Maana unaona wale watu wawili wamewaka sana mtandaoni. Yaani wamewaka vibaya. Lakini hivi ni vitu vya kawaida, tuna support timu ya taifa. Naokota. Kwa hiyo hizi ni timu zetu za taifa. Kila mtu akipata nafasi ataenda. Kutokana na kwamba nafasi tu zinakuwa chache, ndio maana unaona safari wameenda wengi, wameenda baadhi. Lakini hakuna mtu asiyetamani kwenda kusupport timu yake ya taifa. Na naamini hata wangepata wao nafasi wasingekataa kwenda, kwa sababu ni wazifa mzuri, ni kitu kizuri kujitoa kwa ajili ya timu zetu za taifa, na sio kwamba ni vitu vya ubinafsi vya kutengana tengana. Ni vitu ambavyo kila mtu anatakiwa kusapoti.
Unadai Stars? Serengeti unawadai?
Serengeti kiukweli si wadai, tunawapongeza. Katika nafikiri zilikuwepo timu 54 kama sikosei, lakini yenyewe imekuwa kwenye nafasi ya pili. Ni mashindano ya muda mrefu, wamepambana.